Angalia hapo chini kwenye matendo yetu. Bila shaka unayemwona hapa ndo unayetaka kumuua.
Hivi mama, ulikosa wanaume mpaka ukaamua kwenda kutembea na yule kijana? Kiukweli mama, mimi sijakushauri mpaka hapo. Na kuhusu huyu baba, mi siwezi kumuita baba hata siku moja kwenye nyumba, na siwezi kumpa heshima zake hata siku moja. Naomba ulitambue hilo.
Kama umeshindwa kukaa kwenye nyumba hii, hama uende kwa hao malaya wako wanaokupa kiburi.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, maipora
Vipi? Siku nyingi hauonekani, au ndo masomo yamekubana?
Hapana, ni majukumu tu yamenibana, lakini nina shida na wewe. Naomba uje nyumbani kwangu siku yoyote ukipata muda.
Haya, haina shida, nitakutafuta.
sawa, ngome ya penzi ukaigawa, kama ndege ukaota mabawa, yani wewe ndo chanzo my sweet, my sweet.
Wacha. Karibu sana binti.
Asante.
Karibu sana. Umefika kwa mganga Kalambwanda, ganga la waganga. Tema mate huyu. Zungumza shida yako. Wacha. Angalia hapo chini kwenye matendo yetu. Bila shaka unayemwona hapa ndo unayetaka kumuua, si ndio?
Ndio.
Sema kwa sauti, si ndio?
Ndio.
Mdogo wangu,
Naambia kaka,
kwenye hii dunia ya kila mwenye damu, mwili na nyama, lazima atakufa. Nimekwambia hivyo kwa sababu huyo mshangazi aliyemteka kaka yako naona anaitesa na kuidhulumu sana nafsi yako. Lakini pendekezo langu ni moja tu. Unaonaje huyo mshangazi tukimuua?
hakuna haja ya kumuua kwa sababu kila mtu hapa duniani anaishi kwa kuchagua. Pengine hapo kaka ndiyo furaha maisha yake. Hata walimwengu walisema sio kila mnyama wa pori anawindwa, kuna wengine hawawindwi. Kwa hiyo yeye tumwache tu aishi.
Ni mama yako mzazi amekutoa tumboni, miezi 9 umekaa tumboni mwake. Tunaona munashare baba mmoja na mama yako, na lengo la kumuua mama yako ubaki peke yako kwenye penzi lako. Umefika kwa mganga Kalambwende, matatizo yako yote yameisha, yameisha. Naomba ukaniletea nywele zake za asili za bwanako, tena zile za katikati, zile ndefu kabisa, naomba ukaniletea. Alafu nakupa dawa. Hii dawa ukizingatia masharti unaenda kumaliza kazi. Mimi huwa nasaidia watu vile watakavyo. Sina uchoyo wa fadhila. Umefika. Hii dawa masharti yake sio magumu sana. Naomba unisikize kwa makini binti. Hii dawa naomba ukampake mpenzi wako kwenye uchi wake, na ukishamaliza kumpaka hakikisha anaenda kumfanyia moto, yaani kumpelekea moto mama yako siku hiyo hiyo. Na baada ya kumpaka sasa, usimshike wala kumsogelea wala kumsogelea. Hakikisha mpaka anaenda kumpelekea moto mama yako, na akishampelekea moto mama yako, kazi imeisha, kazi imeisha. Hamalizi hata siku mbili atakuwa amekufa, na utaenjoy penzi lako wewe peke yako, hamna mtu wa kukusumbua tena. Na akishakufa hakikisha unarudi hapa, hakikisha unarudi hapa. Shika dawa, shika dawa, pokea kwa mikono miwili binti, pokea kwa mikono miwili binti. Shika, usiogope, usiogope, unaweza kaenda, nenda.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, umeipora furaha yangu.
Labda nikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo.
Sawa, nimekuelewa, lakini ndani ya hili wiki nataka nikupe kazi.
Haya, mimi niko tayari kwa kila chochote utakachonipa, kwa sababu mimi hii ndio kazi yangu ambayo napata kila kitu ninachohitaji. Napata mademu, napata pesa za kuhonga, napata kula, lakini kazi utakayonipa kwangu ni kazi chache sana ambayo naweza kuivumilia. Nimeua watu wengi sana ambao hawana idadi, kwa sababu napata kazi yangu ili iende vizuri. Kwa mimi nimesubiria maamuzi kutoka kwako.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi.
Ah, Watanga.
Abeni. Mi wa Muheza bwana, alafu mimi naitwa Mariamu.
Sawa. Nikwambie kitu shogangu.
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu. Mwanangu hii simu ina matatizo, inanichanganyia, inanichanganyia, inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu. Kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, Ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika. Fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.